Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Hivi ni haki mbele za Mungu kukusikiliza RPC Benjamin Kuzaga? Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza wewe zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza RCO Andrew Kantimbo zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza OCD zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza OCS zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi tukaacha kufanya ibada zaidi ya Mungu aliyesema katika Ibrania 10:25, wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Je, ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Lakini sisi hatutaacha kunena na kutenda mambo ambayo tumeyasikia na kuyaona. Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi, wakati ambao tayari kanisa la Kikosi Kazi cha Injili likiwa limefungiwa kufanya ibada na maeneo ya kanisani yakiwa haruhusiwi kuonekana mtu wa aina yoyote. Sababu hata jana mama mchungaji alikuwa anasema kwamba mimi nakaa hapa hapa kanisani, akasema hakuna hapa, hatujui kwani nyumbani kwa mtu, hapa ni kanisani, kwa hiyo tunakubeba, na wakawa wamembeba. Lakini mimi narudi kuongea na umma wa Tanzania kwamba nadhani kanisa la Kikosi Kazi linaweza likawa ni kanisa ambalo kwetu inaweza ikawa inaandikwa Biblia nyingine. Nimeeleza mara nyingi kwamba mchungaji Mbarikiwa aligharamika sana kutafuta mchakato wa usajili, lakini bila sababu maalum walimkatalia kusajili kanisa. Ni kwa sababu hiyo nafahamu kwamba watu hawa wanaweza wakawa kuna mambo wanatafuta katika jamii ya Kikosi Kazi cha Injili, na hasa kwenye eneo la kukemea wenye mamlaka au kukemea makosa au maovu yao. Ni moja kati ya eneo ambalo linawakera sana. Lakini najaribu kuwaza sana kwamba mwisho wa watu ni nini? Yako mazingira, kuna vitu ukiongea unaweza ukaonekana una kiburi. Yaani polisi tunatangaza hiki na wao wanasema taendelea kufanya ibada. Wanasema nyie mnapambana na serikali. Wanasema hapana, sisi tunapambana na waovu. Ikiwa muovu amevaa gamba la rais, anakuwa ni muovu. Muovu akivaa gamba la rais au anakuwa na kofia mbili. Wakati huo huo anakuwa ni rais, wakati huo huo anakuwa ni muovu. Na ni lazima ziwekwe nyakati tukubali kulala magerezani, tukubali kufanyiwa vurugu za namna kadha wa kadha, tukubali kuteswa, kuumizwa, kuburuzwa, kupigwa kwa ajili ya kusimama katika haki, katika kweli, katika ubinadamu. Kwa sababu mwisho yote makanisa kimekuwa ni kitu cha kawaida. Makanisa kimekuwa ni kitu kisichoogopwa na mamlaka, kwa sababu ya kile kitendo cha wahubiri kuwa ni viumbe ambao wakiguswa kidogo wanarejea nyuma. Kimsingi ni vema polisi na serikali hii ingeshuhudia kizazi cha watu walio tayari kubeba imani, walio tayari kutembea na imani, walio tayari kusimama na imani, walio tayari kuwa na mkazo wa aina moja juu ya imani na juu ya Mungu, usiobadilishwa na gereza la aina yoyote na polisi ya aina yoyote. Na mimi nayeongea, mimi kama mimi kwa upande wangu, siongelee watu, mimi kwa upande wangu ni radhi na hali yoyote. Najua wengi ni waoga, wanaangalia kazi zao, wanaangalia vitu vyao vitendaje, wanaangalia namna kadha wa kadha. Na mimi nafahamu daima hata kwenye kanisa hili watatafuta watu fulani walio mbele. Yaani kwa mfano hivi tunapowakamata kuwapeleka polisi, tunawaambia hivi, nyie mnarudi mnatangaza msimamo. Kwa sababu kimsingi jana tuliitwa polisi, tulichukuliwa na karandinga hapa, tukazolewa wote kwenda polisi. Tukaandika maelezo, na moja kati ya eneo waliokuwa wanaitaka sana ni kwamba kwa nini mnaendelea kusali kwenye kanisa ambalo halijasajiliwa? Japo niliwaambia kanisa hili lilifanya mchakato wa kusajili, na mwisho wa yote Mchungaji Mbarikiwa aliruhusiwa kukata rufaa kwenye ofisi ya waziri wa mambo ya ndani. Sasa mwisho wa yote ikawa hivyo, na ikawa ni kama kwa matakwa na makusudio ya watu, jana wakaja kufunga ibada. Kuna lugha ambazo tukiziongea taonekana wakurupukaji, ni watoto, tiini mamlaka. Lakini mamlaka tutaitii mpaka wapi? Kwa sababu kanisani ni mahali ambapo ni nyumbani kwa mchungaji, ni mahali palipotuponya, tulipoacha tabia mbaya, tulipobadilika mawazo, tulipobadilika maneno, tulipobadilika mielekeo yetu. Watu wa Mungu, tufanyaje sasa? Mtufunge saa wote basi, mtufunge saa wote. Sa mwisho yote sasa, mimi hata nikitupwa gereza lolote, sitegemei dhamana ya mtu yeyote, sitegemei kuja kutolewa na mtu yeyote, nikiwekwa selo na mtu yeyote, yani sitegemei mtu yeyote atakuja kunitetea, kwa kuwa mimi simfuati Mbarikiwa. Mimi nafuata misingi ya neno la Mungu na Biblia. Mimi nafuata maandiko yalivyonitaka nisimame na wokovu, na siwezi nikawa mwoga wa kutangaza wokovu ni nini. Mahali pengine ni kweli kuwa mpole na kuchutama kunaweza ni kama kukaponya mambo, lakini mimi ninachosema ni upuzi, kwa sababu baba yangu ameshamfunga kwa kesi la uongo, mama yangu yuko sero kwa mashtaka ya uongo. Hapa ni nyumbani kwake, kanisani ni nyumbani kwake, ana haki zote za kupatikana kanisani, lakini bado wanamfunga. Kwa mantiki hiyo, hakuna mtu ambaye hawawezi kumjengea zengwe. Hayupo, hayupo. Yani uwe mpole, uongee. Kwa mfano ile jana walikuja zoa wote, weka kwenye karandinga. We ni mgeni, uelewe imani, umefika tu pale kuwatembelea siku hiyo, yani alimadamu huko pale, zoa wote, mara kwa nini mnavaa na hizi nguo? Yani utafikiri kila kitu ni dhambi. Haya, Matendo ya Mitume 4 mstari wa kwanza. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anas kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kwa nguvu gani mnakusanyika kanisani? Ni nani anayeopa jeuri? Ni Mbarikiwa? No, sio Mbarikiwa, ni Kristo aliondoa kujichua ndani yetu. Hakukuondoka kwa maneno ya Mbarikiwa, kuliondoka kwa nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya maneno ya Mbarikiwa. Ni kwa nguvu gani na kwa amri gani mnakusanyika mahali hapa? Ni kwa nguvu ile ambayo tulivyoomba tuliacha zinaa, tulipona magonjwa. Ni kwa nguvu ile, nguvu ile ilituambia tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Sikia sasa, walijibuje hapa? Walijibuje hapa? Mstari wa 8, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wazee wa Israeli, kama tukiuliza leo habari ya jambo jema alilofanyiwa mtu dhaifu, kama tukiuliza leo habari za watu waliopona kansa kwenye madhabahu ya Koskazi, waliopona kisukari kwenye madhabahu ya Koskazi, walioacha kujizini kwenye madhabahu ya Koskazi, walioacha rushwa kwenye madhabahu ya Koskazi, kama tukiuliza leo habari za watu waliolipa madeni kwenye madhabahu ya Koskazi, tukauliza ni nani aliyeponya magonjwa yale, tukauliza ni nguvu gani, ni jina gani, ni uwezo gani, ni mamlaka gani iliyoyafanya hayo, tutajua si mamlaka ambayo ni sauti ya Mbarikiwa, hapana, bali ni nguvu na uwezo wa Kristo Yesu aliye hai uliokuwa ndani ya maneno aliyokuwa anaongea. Sikia sasa mstari wa 9. Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. Baadhi ya maskari mnaongea kejeli kwamba nyinyi mnaweza kuwa ni machokoranye, kwani mnakusanyika kanisani? Wengine mnasema mnakaa kanisani ambapo mtakuwa machokoraa. My dear, maandiko yanavyosema ni kujibu ambaye unaitwa ni Afande OCD wa kituo cha Mbeya. Maandiko yanavyosema Mungu alivichagua vitu dhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Alivichagua vitu dhaifu visivyo na elimu, visivyo na vyeo, ili aviaibishe vyenye nguvu, vyenye elimu, vyenye mali. Si swala la aibu kwa Mungu kuwachagua machokoraa, kuwafanya wawe askari na watambuzi au watetezi wa ufalme wa Mungu. Sikia sasa mstari wa 10, yule jinsi mtu dhaifu alivyoponywa. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninyi mnakataa tusimtaje katika madhabahu yake iliyotuponya na kutusaidia, na Mungu ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yeye ndiyo jiwe lile lililodharauliwa na ninyi ma OCCID, na ninyi ma OCD, ma OCS, ndiyo jina lile ambalo nalitaja kwa sababu maeneo mengine, makanisa mengine mnayotuambia tukasali, ziko stendo za uzinzi. Wewe mwenyewe OCD ulikuwa unasema kuna kanisa moja Mwanza walikuwa wanasali uchi, ulikuwa unasema ndo makanisa mnayotuambia tukasali, wanavaa vimini, wanakwaya, wanazini, ni magonjwa mwanzo mwisho, ni malaya, wanajizini, wanaangalia picha za uchi, wanavaa ovyo ovyo, mchungaji anazini na mshirika, mshirika anazini na mchungaji, mzee wa kanisa anazini na shemas. Ndo makanisa mnayotuambia tukasali. Lakini jiwe lile lililokataliwa na ninyi waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, lililotakasa maisha yetu na kufanya ishara kuu kututakasa magonjwa na kutuponya. Mimi ninachosema bado ni tayari kwa lolote, na ukiri wangu tabaki pale pale ya kwamba imetupasa tumtii Mungu awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu ya milele, lakini si kuwatii ninyi ambao mnatulazimisha turudi kwenye maisha ya hovyo, Kwa sababu kutuambia tuache ibada ni kutulazimisha turudi kwenye umalaya, ni kutulazimisha turudi kwenye kuangalia picha za uchi, kwenye kuvuta bangi. Hilo jambo ni hapana, hapana, hapana. Tuitegemea polisi kiwe ni chombo ambacho kitatupongeza, kwa sababu kuna watu wameacha bangi kwa injili tunazohubiri, kuna watu wameacha umalaya, wameacha pombe kwa injili tunazohubiri. Tungetegemea polisi kiwe ni chombo ambacho kitatupa sapoti, lakini polisi kimekuwa ni chombo ambacho kinatuvamia kila mara na kusema ninyi ni watu ambao hamtakiwi kusali. Angalieni basi ni wapi, ni nani ambao wanao uwezo kusimama na kutangaza na kuhubiri ule uhalisia wa neno la Mungu na watu wakaokoka wakabadilika tabia zao, kama sio sisi. Angalieni wapi. Sasa niendelee. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nao limekuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, awaye yote, kwa maana hapana jina jengine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na hilo jina hatuwezi tukaenda kulitaja kwenye madhabahu nyingine. Zile ni madhabahu za biashara, ni madhabahu za pesa, ni madhabahu za upigaji. Kila siku amejaa migogoro. Basi alipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao. Mimi najua nyie maaskari mnajadili sana, nyie mnajadili sana na mnajaribu sana kuongea. Sisi hatuna shida na ibada zenu, lakini kwa nini sasa mnaongea? Mnaongea rasio wa Mbeya, Andrew Kantimbo, Andrew Kantimbo. Kwa nini mnaongea mara rais, mara spika wa bunge, mara waziri Makamba, mara umeme, mara TANESCO, mara wameukata? Kwa nini mnaongea? Si hatuna shida na ibada, lakini sisi watu wa Mungu tuliweka ili tuupinge na tuukemee uovu hata kwa hatari za kutupwa magerezani na maeneo mengine mengi. Aya, mstari wa 15, wakaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tufanye nini watu hawa? Maana tuwafanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Nyie polisi, maaskari, mnatumwa, mnapewa maagizo sawa, lakini nyie hamuwezi kukana ile legacy ya kikosi kazi cha Injili ndani ya Tanzania. Kazi tuliyofanya kila Mtanzania anafahamu ya kwamba alipo kanisa lililosimama katika kweli na uhalisia wa neno la Mungu kama kanisa hili, na tuko tayari kwa lolote. Sikieni hapa mlichosema, mstari wa 17, lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hilo. Ndio niye mnachotuambia, tuwatishe wasikusanyike tena pale, tuje tuwapige mabomu. Mimi niwaambie, ni vema mjiandae na mabomu yenu, ni vema mjiandae na risasi zenu, ni vema mjiandae kwa kwata, kwa mabomu, kwa neno lolote, kwa kuwa tu tayari kwa jambo lolote kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai, aliyetuokoa. Usajili wenu tuliomba, michakato yenu tulifuatilia, lakini ninyi wenyewe na hiyo serikali kwa maksudi mliamua msitupe usajili na kusema hili kanisa tunalifuta, tunayo haki ya kuabudu kikatiba, tutaendelea kukusanyika. Mkitaka mje mtupige mabomu, waandishi wa habari wakitaka waje wakusanye hizo habari, wasipotaka potelea pote. Duniani tulishakufa, na kwa Mungu wacha tufe tu, na tuutangazie umma wa Tanzania ya kwamba tumekatazwa tusiguse kanisani, na tukigusa watakuja kutubeba kama majambazi. Ni heri tuhesabiwe majambazi kwa ajili ya jina la Kristo Yesu aliye hai kuliko tukanywe pombe tukawe walevi au tukazini na tubebe tuingize magerezani. Mstari wa 18, wakawaita wakawaamuru, tunawaagiza sasa, sababu nimesikia kesho RPC anatoa tamko. Wakawaamuru, tunawaagiza wasiseme kabisa wala kufundisha Kwa jina la Yesu. Wakawaamuru, sio utani, wakawaamuru wakasema, tuwatishe asikanyage mtu tena pale kanisani, tukiwakuta tutakuja kuwatia ndani wote na tutawashtaki. Funga jela alikofunga baba yenu. Jela si kitu cha kushangaza. Tunafahamu baba yetu hana hatia, na kama baba yetu hana hatia, hatuwezi kamwe tukaogopa swala la jela kwa sababu ya kukusanyika, mkusanyiko ambao nyie kwa makusudi na matakwa na nia zenu mmeamua museme kuwa sio halali. 19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Hivi ni haki mbele za Mungu kukusikiliza RPC Benjamin Kuzaga? Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza wewe zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza RCO Andrew Kantimbo zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza OCD zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kukusikiliza OCS zaidi ya Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi tukaacha kufanya ibada zaidi ya Mungu aliyesema katika Ibrania 10:25, wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Je, ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu mwenyewe? Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Lakini sisi hatutaacha kunena na kutenda mambo ambayo tumeyasikia na kuyaona na yamedhihirika ndani ya miili yetu, kwa kuwa ule uweza wa Kristo Yesu ni uweza ulioponya na kubadili miili yetu. Ziko nyakati mnatuita ni wachizi, lakini ni vema tuhesabiwe kuwa ni vichaa ndani ya Kristo Yesu, tukiyathibitisha maandiko ya jinsi watu walivyoamliwa kukatazwa kutamka au kunena au kutangaza jina la Kristo. Jina la Kristo ni wema, ni ubinadamu. Isaya 1:17, wateteeni walioonewa, wasaidieni walioonewa. Ndio neno la Kristo hilo. Neno la Kristo ni unyumbu mnaocheza na manyumbu huku, mnawapangia vitu vya kuhubiri. Ndio neno la Kristo hilo, sio neno la Kristo. Neno la Kristo halijaja ili kuwaonya wewe sio kuku. Neno la Kristo limekuja limuonye RCO, limuonye RPC, limuonye rais, limuonye mbunge, limuonye spika, limuonye waziri, limuonye makamu wa rais. Yeyote aliye chini ya mbingu anastahili kuonywa kwa neno la Mungu na kutangaziwa hukumu ya Mungu ya kwamba mabaya unayoyafanya yako makubwa na madhira ambayo Mungu aweza kugusa maisha yako kwa sababu mabaya unayofanya. Who are you? We ni nani? Ni polisi, yes, lakini hiyo pumzi sio mali yako. Ni rais, yes, lakini wewe unaenda kunya. Hiyo pumzi sio mali yako, na kataa sio mali yako. Na Mungu Jehova aliye hai akitaka kulipa kisasi saa yoyote aweza akaondoa pumzi yako bila kujalisha wewe ni nani, bila kujalisha wewe ni nani. 19. Petro na Yohana wakajibu wakamwambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia, zaidi sana yalidhihirika kwenye miili yetu. 21. Nao walipokwisha kuwatisha tena, waliwatisha, ila hapa wakawatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawakuta bado wanafanya ibada. Wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari ya mambo yote yaliyoambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, wewe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtakatifu wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato, maana ni kweli polisi na watu ambao wanawatuma mmekusudia kulizima kusudi na taa ya Mungu ndani ya Tanzania. Lakini wajulishe ya kwamba taa ya Mungu haiwezi kazimika. Sisi tukifungwa au kuuawa, Mungu aweza akainua roho kwa mtu yeyote, na bado utu na haki vikaendelea kutangazwa kwa nguvu ile ile, kwa nguvu ile ile, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa Bwana hafungwi na Bwana hawezi akafa, hawezi akafa, hawezi akafa, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Na ndio maana mngetaka kufahamu jambo mliloamua kupambana nalo. Mmeamua kupambana na uwezo wa Mungu uliobadili maisha yetu. Mmeamua kupambana na uwezo wa Mungu ulioondoa uzinzi, uliosafisha pombe, uliosafisha aina zote za magonjwa yaliyoshindikana hospitali. Ndio uwezo mlioamua kushindana nao. Bado tunaukiri ule uwezo na bado tunaendelea kuomba, e Mungu, kwa nini mataifa wamefanya ghasia? Pumzi ni ya kwako Mungu. Mahali fulani wanakejeli, wanasema, kwa nini msiombe ardhi ipasuke itumeze? Na sisi tunawaambia Mungu, Mungu, ingewezekana kweli ardhi ingepasuka yameze. Wanadamu wamekuwa na roho ngumu, na roho ngumu, na roho ngumu. Wanadamu wamevaa roho za kishetani, wamevaa roho, yani ni majoka, ni zaidi ya majoka, wana roho ngumu wanadamu. Mimi niwaambie, hukumuni ninyi wenyewe, hukumuni ninyi wenyewe. Mimi kwa haya ninayoongea, mnafahamu ni mmoja kati ya watu ambaye huenda matamko yangu labda yanawapa nguvu sana wanaikoskazi, lakini mimi ni mtu mdogo, isipokuwa kama baba yangu ameidhihirisha Biblia hii kwa kufungwa gerezani, siwezi nikaliepuka gereza. Nyie mmeamua mwe mnatuonea kwa sababu mmegundua sisi ni kondoo. Kuna fellowship ngapi za maombi huku zimesajiliwa na nani? Huu uwanja ni uwanja wa Mbarikiwa Mwakipesile, haukuandikwa kwa taasisi, umeandikwa kwa jina la Mbarikiwa Mwakipesile. Amejenga nyumba yake kwa ajili ya watu wanaokuja kumtembelea. Kuna fellowship ngapi zinakusanyika huko? Mmeenda kuzifuata hizo zote, kisa tumekuwa ni watu tunaoongea makosa yenu, ndio mmeamua mtuhangaishe unavyotaka. Pote lea pote, mkitaka kutuua mtuue, mkitaka kutuacha hai mtuache hai, lakini mkituacha hai tukiwa uraiani tutaabudu, tutaomba, tutatangaza kwa habari ya hukumu ya Mungu, kwa sababu kinachowauma sio kukusanyika kanisani, kinachowauma ni kutangaza mabaya mnayofanya. Nawaambia kisasi cha Bwana ki karibu na kuja, kisasi cha Bwana ki karibu na kuja, yuacha na malipo. Na hata hapa kanisani ningetaka mje mtuzoe tu, mtupeleke huko gerezani tukafyatua matofali, tukalime tu. Ni upuzi kumwogopa mtu anaenda chooni kama wewe na kukutishia usifanye ibada. Ni mambo ya kipuzi, ni mtu ambaye hana akili timamu tu. Tini mamlaka ipi? Mamlaka zinazoongozwa kwa miongozo, mamlaka ambazo Mbarikiwa ametumia zaidi ya milioni 10 kutafuta usajili, hamjamsajili. Nyie watu aina gani? Kama sio mashetani, kama sio mashetani, nyie ni watu wa aina gani? Mmejaa roho mbaya, ukatili. Watu aina gani nyie? Watu aina gani nyie? Tuseme nini juu yenu? Tuseme nini juu yenu? Tutamke neno gani? Bwana Mungu, nakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuishi. Nakushukuru pia kwa kuwa umenizawadia zawadi ya wokovu. Nakushukuru kwa kuwa ulinipa mwalimu mzuri mbele yangu, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Amenifundisha neno la Mungu nini, Biblia ni nini, natakiwa nisimame na nini, niendelee na nini, nishike kitu gani kitakachonipeleka wapi. Biblia hii ambayo tunaisoma na kuikiri ni Biblia ambayo watu wako walikatwa vichwa, si tu kufungwa gerezani, walikatwa vichwa, walikuwa radhi na mazingira yote, walitupwa magerezani, Walipigwa masokoni, walivuliwa nguo, waliburuzwa, walipigwa nusura ya kufa. Watu walijua kuwa wamekufa. Siku ya pili Paulo aliinuka, alitembea tena akiwa anahubiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, polisi hao ni kweli wamefanya agizo, lakini hichi ni kipimo, ni kwa kiwango gani tunao upendo kwako Mungu, na Mungu ni kwa kiwango gani unaweza kutuamini tuwe sababu ya wokovu halisi na Biblia nyingine kuandikwa katika kizazi hichi cha uzinzi na zinaa. Mungu, naamini ya kwamba tukiendelea kusimama pamoja nawe, ni kweli tutaweza kupita katika dhoruba, lakini mwisho yote ndivyo maandiko yalivyosema, na ndivyo mwimba tenzi wa tufani japovuma alivyosema ya kwamba tufani hata kivuma sana, una uwezo wa kutufija ubavuni pako. Tunajua mawimbi ni mengi na changamoto ni nyingi, vitu vingi vinaweza vikaja, lakini utajalia neno moja, kusimama katika kweli yako na kuendelea kukutii wewe, wala sio sheria na mamlaka za watu hao wenye roho mbaya. Naamini wewe ni Mungu unayeweza ukaja kulipa kisasi juu ya afande OCS, afande OCD, afande RPC, afande RCO na wote wanaohusika, iwe ni mbunge, iwe ni rais, iwe ni waziri wa aina yote. Wewe ni Mungu wa kisasi na Mungu ambaye unaweza ukaja kulipa kisasi. Unijalie kuendelea pamoja nawe, unijalie kuendelea kufanya nilichotakiwa kufanya, kwa kuwa ziko nyakati ambazo nikitaka kuepuka njia ya mateso, naepukana na nguvu na uwezo wa kuaminiwa na wewe Mungu, naepukana na ile hali ambayo Mungu ungetakiwa uniamini na unirithishe mamlaka milele iwezayo kwa sababu ya wokovu katika kizazi hiki. Bwana Mungu wa baraka neema, na kusii ya kwamba iwe nitakuwa gerezani, iwe sitakuwa gerezani, mahali popote nitakapokuwa, kwa kuishi kwangu au kwa mauti yangu, iwe sababu ya utukufu kwa jina lako. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu na kuja. Kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa, kila penye uonevu pataongelewa. Naye ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake, maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.